Kwa hivyo mimi nataka kuongelea Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, nataka kutoa kofia lakini nataka niulize swali. Ninataka kutoa lakini nataka niulize swali. This honorable member ameongea na kofia hapa, hakuambiwa atoe. Nataka kujua yeye kama member wa hapa, mbona hakutoa?
Hapa, kaa pale.
Mbona hakutoa?
Hatuko kwa kanisa.
Mr. Speaker, nataka nijue kwanza hakutoa. Mimi ninaongea na Mr. Speaker, kabla hujaniambia nitoe kofia, utaniambia ni kwa nini hukuambia huyu atoe. Kwa hiyo mimi ninataka kuongea.
Proceed. Mtu wa serikali proceed.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr.
Ana shake, Mr. Speaker, hayuko serious. Ana shake.
No way, no way. Okay, wacha nitoe. Haya, Mr. Speaker. Wanapiga makofi, niendelee. Niendelee.
Hawa watu wa serikali lazima tuwapeleke mbio bana. Ana shake. Endelea.
Sasa nasema hivi, kule naongelea kuhusu mjadala. Mjadala ndio nataka kustick kwa mjadala, kwa sababu spika aliongea akasema uhusiano ya vijana ama maandamano ya kesho na polisi itakuwa aje.
Hiyo simu wapi? Hiyo simu nimepeana iko wapi? Ni ya huyu. Nilikuwa
Kwa hiyo jambo tu lenye nataka kusema la kwanza ni kesho, hata kaingawacha mimi ni serikali, chenye ninajua ni kwamba kesho kuna maandamano kwa sababu inaruhusiwa na katiba. Kwa hiyo chenye nitakuwa naangalia kesho kama serikali nikitumia polisi wangu ni maandamano, is it peaceful ama ni ya kuharibu mali? Kwa sababu kila mtu lazima afanye kazi ya hawa, lazima waandamane wafikishe ripoti yao.
yake.
Lakini mimi kama oh, Mr. Speaker, unajua mimi ni mgeni hapa, sikujua inatakana ni stick tu hapa. Kwa hivyo I'm sorry.
Okay. Endelea.
So chenye nasema ni kesho polisi atafanya kazi yake ya kuchunga wananchi, atachunga wenye kuandamana, na usisahau kama ni kwa hii njia atachunga nayo basi isivamiwe. Kwa hivyo hiyo yote polisi atafanya na mwandamanaji naye atafanya ya na mambo ya one term, mambo ya one term hiyo mimi sina neno nayo, kwa sababu nimeshawajua nyinyi. Kwanza, kama unataka kutoa Mr. William Ruto kwa uongozi na unajihusisha na jina GNC, you are lost. You will never remove Ruto na GNC. Kama wewe ni mwanasiasa wa akili, jitenge na hao watu.
Mr. Speaker na shake.
Mr. Speaker, I'm telling you the truth.
Ataanguka.
Number two, mimi kama serikali niliona mbele kitambo, nilijua kuna wale watanipenda na kuna wengine hawatanipe. Sasa nikajipanga na nimejipanga ya kwamba hautaweza.
Mr. Speaker, hapa taarifa kwa
Wakati unaendelea kwa maandamano, mimi naendelea kupiga hesabu zangu sawa sawa. Kwa hivyo wewe kesho andamana, serikali itachunga yule anaandamana peaceful na yule mwenye andamani peaceful anaingia Naivas, huyo pia serikali itabidi na ye.